Abeneko ni msanii wa miondoko kutoka Tanzania anayetumia kipaji chake kwa ajili ya kueleza matatizo yanayoikumba nchi yake ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sio wengi wanaofanya sanaa ya miondoko kutatua matatizo katika jamii zao.
Linatoa elimu nzuri sana kuhusiana na mambo ya chakula kwa jamii na mambo ya njaa. Na ukiangalia namna gani tunaweza tukatunza chakula ili jinsi tunavyotumia chakula, vyakula tunavyotupa, madhara yake, vitu vinavyosababishwa joto kuongezeka duniani na vitu vingi kuwa na shida, kuangalia namna gani wewe unavyotupa chakula wakati jirani yako hana chakula, namna gani tunaweza tukasaidiana kama binadamu na kuboresha matendo yetu ili shida na janga la njaa lipungue duniani.
Yeye anaamini katika kuendeleza vipaji vingi kupitia watoto mashuleni. Ameanzisha matamasha mengi kuhamasisha jamii ikiwemo kujikinga dhidi ya maambukizi ya Uviko 19, majanga ya njaa katika nchi za Afrika na mengineo. Lengo ni kuikumbusha jamii kupitia sanaa na kipaji chake cha kucheza na miondoko. Hapa Isack akitumbuiza tamasha la kuhamasisha kulima ili jamii iondokane na matatizo ya njaa.
Of course, na watoto shuleni tunataka kuipeleka katika mashule ili watoto shuleni wakuwe tayari wakielewa shida zinazosababisha njaa na namna gani waweze kujiepusha na matendo ambayo yanaongeza njaa duniani.
Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Isack hufanya matamasha yanayohusiana na matatizo ya ukosefu wa chakula. Wakati mwingine huenda mbali na kumshangaa. Mwenyewe anasema sanaa inahitaji ubunifu ili kufikisha ujumbe haraka kwa jamii, hivyo watu humwelewa.
Sisi kama Sedeva tunafanya miradi tofauti tofauti na ambayo inakuwa mara nyingi inajikita kwenye kufanya maendeleo ya jamii, hasa kwenye elimu, kutoa elimu na kuhamasisha jamii kubadilika kimatendo katika matendo chanya na matendo ambayo endelevu kwa kuleta maendeleo katika jamii.
Isack Abeneko anajivunia kufanya sanaa yenye uhalisia na uasili ndani yake. Hufanya hivyo kutunza tamaduni za taifa lake na asili ya Mwafrika.